Dunia ina mambo na dunia haishi vituko jamani. Hili bwana limetokea Arusha. Bwana wapangaji, kuna baadhi ya wapangaji wamekuja juu kutokana na mpangaji mwenzao kuishi na mbwa ndani. Yaani watu wamepanga vyumba, katika vyumba walivyopanga, huyo mpangaji kapanga chumba na sitting room na mbwa wake anaishi naye humo humo ndani. Sasa imekuwa kero kwa wapangaji kwa sababu yule mbwa ikifika usiku anakwaruza na kucha kwenye ukuta na bweka. Kwa hiyo imekuwa makelele, watu hawalali, na kama unavyojua mbwa anavyobweka sauti yake ilivyokuwa kali. Kwa hiyo yani mambo hayo imekuwa kero kwa wapangaji, na wamekuwa wakimwambia mwenyewe, amewaambia kwamba hamnifanyi lolote, nendeni kokote mnakotaka kwenda, mimi mbwa wangu nalala naye, kwani nyinyi anawahusu nini? Kwa hiyo kidogo imekuwa kero, na wapangaji wenzao wamekuwa wakishangaa inakuwaje katika maisha ya kawaida binadamu aishi na mbwa ndani kwa sababu gani? Anaishi kwa sababu mbwa tumeshazoea, mbwa anakuwa na banda lake, mbwa analinda, mlinzi kwa kifupi, mbwa mlinzi, hata kama vipi, lakini anakuwa na banda nje, kwa sababu mbwa wana maradhi yao, wana bakteria yao, wanasema mbwa ana viroboto. Sasa yeye mbwa akaishi naye ndani kivipi? Maana sio mlinzi. Tunajua mbwa mlinzi anakaa nje. Sasa yeye huyu mbwa sio mlinzi, yeye anaishi naye ndani, akitoka akaenda kwenye shughuli zake anamfungia, anafungua ndani, akirudi yuko naye humo ndani. Kwa hiyo hicho kitendo kiukweli kimewashangaza pia na wapangaji wenzie huyo bwana. Na hapa ndo anazungumzia hiyo kero ambayo anaipata kutoka kwa huyo mpangaji mwenzao kuhusiana na huyo mbwa ambaye anaishi naye ndani. Na hii imetokea Arusha. Alafu bwana, kitu kingine ambacho hawa wapangaji walikuwa wamekifanya, kwa sababu anasema bwana kahamia tangu mwezi wa 7 mwaka jana, hawakuwa na kushtaki kokote, wala baba mwenye nyumba hawakumwambia, lakini wakaona kwamba labda atakuwa naye tu kwa muda, atamjengea banda. Wameona he, siku zinaenda, kero imezidi, ndio imebidi wafanye nini? Washtaki bibi, heka heka hiyo. Kwa hiyo bwana, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu ili uweze kuyaona mambo kama haya, na vile vile usikose kutembelea, maana kuna mengi makubwa. Dunia kama nilivyokuambia haishi mambo bibi, mambo hayaishi, mambo yanazidi kuongezeka.
Huyu anaishi na mbwa, alafu mbwa manyoya ya uchafu, pananuka, watoto wetu wanacheza hapa uani, yaani tabu tupu. Na akiambiwa ndo hivyo mbishi kuhusu mbwa wake. Kwanza inakuwaje mtu uishi na mbwa?
Kwani nyie mnakerekwa vipi mtu kuishi na mbwa? Ni kero gani ambazo mnazipata?
Kiutamaduni ya Kitanzania au ya Kiafrika, kukaa na mbwa ndani tena kwa room mbili, sebule na chumba, uishi na mbwa si sawa, ana shida.
Usiku hatulali, anakwaruza ukuta, ni analia anabweka mpaka asubuhi. Je, tutalalaje sisi? Ukimwambia anakujibu karaa, anakujibu kashfa, anakuambia nenda sehemu yoyote unayojua wewe, siogopi. Hivyo yani.
Msukuma na hapa sasa ametoka Marekani.
Na huyo mbwa ikoje? Mbwa koko tuliwazoea.
Wa kawaida, ni wa kawaida. Hata ukimuuliza aina ya mbwa wake hajui ni German Shepherd, hajui ni nani, hajui chochote, ni mbwa wa kawaida, kamleta tu aishi naye ndani. Hana rafiki anayekuja kumsalimia au kumuona, hana girlfriend, hana kitu chochote zaidi ya yeye na mbwa wake.
Hana
Hatujawahi yani sisi kama si majirani tuna mapenzi na jirani mwenzetu. Kwa hiyo hizo shida zote anazifanya tunaongea naye, tunamvumilia.
tunamvumilia.
Ndio hivyo sasa tumefika mwisho wa kuvumilia ujinga. Sababu tunalea maradhi watoto wetu wa manyoya kila siku, kukohoa, kuishi yani ni tabu tu.
Hataki ujirani na mtu, na akiamka asubuhi asalimie watu wala nini, anakusalimia kama akijisikia, na anapiga kelele kama kichani, kama mbwa anavyopiga kelele. Anaweza kaamka asubuhi akaanza kukimbia hapa ruti, au akaingia ndani akaanza kutubamizia milango na kupiga makelele ni kama kicha. Sisi tunashindwa kumuelewa ni akili yake au ni akili za mbwa au jinsi alivyo. Anasema mbwa anamtoa mawazo, anamtoa stress. Sasa stress gani za kukaa na mbwa ndani?
Mnahisi nini?
Sisi tunahisi vitu yani ambavyo sio vya kibinadamu kabisa. Yani kwa mtu wa kawaida huwezi ishi na mbwa ndani.
Huwezi kufanya.
Yani sisi tunamchukulia yani kama mshirikina hivi, yani hivyo yani.
Mbwa wa bandani, sio wa ndani.
Majirani wote mtaani wanamfikiria vibaya, kwanza na tusamtani hivyo yani. Mbwa anampeleka tu sehemu tu anakubanyu au anye abebane na aende akatupe huko. Sasa hiyo ni kero pia kwa majirani wengine. Kila mahali uchafu anasambaza.
Kojo.
Mbwa anakuja nje ya geti, kwa nje. Watoto wanacheza nje huku uani kwa nje ya geti, anashika mchanga chini, huwezi kumzuia mtoto mdogo. Muoni kweli ni sawa hivyo? Tumechoka.
Limbwa lenyewe ni likubwa, yeye mwenyewe anamshinda nguvu. Ana yani ni kero, ni kero, ni kero tu. Yani ni kero, tumechoka kwa kweli. Mbwa anakwaruza ukuta usiku kucha, haulali, ujifuniki, ufanyeni, unamsikilizia tu yeye hivi.
Na ukiamba mbwa anapiga kelele anakuambia vaa
Va iPhone.
iPad masikioni ili usisikie kelele.
Earphone.
Na je, anafananisha kelele za mbwa na binadamu?
He.
Anasema mbona mimi nasikia watu wanagombana. Asa mbwa ni mbwa, kelele ya mbwa, kelele binadamu, binadamu utaongea utanyamaza. Asa mbwa analia kuanzia usiku mpaka asubuhi. Je, utamfananisha na kelele ya binadamu? Yeye pia ndo amesema tumwache apige kelele.
Yaani sijui hata watu wa kuhusu wanyama wangekuja tu wamchukue mbwa wao waondoke naye. Kwa sababu huyu hafai kuishi na mbwa. Huwezi kukaa na mbwa ndani.
Tunavyojua ni kwamba wao wanakuwa wanachanjwa, wanakuwa na zile nini za kuashiria kwamba kuna chanjo ile.
Hana lolote. Yaani kuna siku utapata viroboto tu hapo na kunguni, manini, magonjwa ya mbwa yote tuyapate. Hana anayemtibu cha mbwa, anapigwa sindano wala sijui anafanyaje, hakuna chochote.
Zaidi ya kusema yes no no yes no.
Zaidi ni yes na no. Anakaa huko ndani kusema ametoka Marekani, sijui yes no yes no yes no, unapanga vyumba viwili uishi na mbwa.
Yes no ndo nini?
Wewe ni akili kweli hiyo? Hamwachii mtu yeyote, yumo mo ndani peke yake, anabweka.
Kama hivyo yuko huko ndani. Anabweka mpaka ana. Sasa ni yake ni yake kweli ya wanyama.
Anamfungia mbwa ndani. Atulinde, yuko ndani.
Anamlinda mwenyewe.
Mbwa anakaa mwenyewe ndani na yeye sebleni.
Wanalala ndani.
Wanalala ndani. Mke wake labda.
Ndani ya mkewe.
Kwa nini uishi na mbwa ndani?
Kwanza maeneo yake mbwa na nzi.
Inawezekanaje? Mbwa wa bandani.
Mbwa inatakiwa awinde nini hivyo atulinde na majambazi, lakini mbwa anakaa ndani.
Mbwa atulinde, mbwa akae bandani, mbwa anakaa naye ndani. Anaogeshwa uani hapa uani siku moja moja.
Anaogeshwa.
Sasa ni haki kweli uoshe mbwa uani? Watu tunakaa wote wa imani tofauti tofauti. Mnyama kwanza anamtesa ule mbwa sebleni, yeye akae chumbani.
Sawa.
Anaingia.
Siku ya kwanza sisi tunamwona anahamisha makorokoro yake hapo na jimbwa. Tukashangaa, tukajua labda mbwa labda atamtengenezea banda labda hata nje. Hatukujua kwamba anaishi na mbwa ndani. Ndio matokeo tunasikia anaishi na mbwa ndani huko. Tokea juzi mbwa analia usiku kucha, kelele na anabweka kuanzia asubuhi, hamna maelewano, kichwa kinauma, unamwambia basi ni nimefikia ile too much sasa hapa. Hapana, ngoja nimwambie. Nikamwambiaje? Mimi nitaenda kwa balozi. Huyu mbwa anatukosesha usingizi. Ndio kunijibu kwamba nendeni kokote, siwaogopi. Sasa hiyo ni kauli kweli ya kumjibu mtu jamani?
Na nauli akupe uwahi kufika
Na nauli anipe, na nauli anipe kama nachelewa, nachelewa kwenda kwa balozi.
ya kwenda kwa balozi. Hivyo tu kwamba mtoe mbwa wake.
Amtoe mbwa wake. Yaani hilo la mwisho amtoe mbwa, anatukera kwa kweli.
Sisi hatutaki mbwa bwana.
Hatua utalifanyia kazi.
Talifanyia kazi.
Lakini mkataba wako unaruhusu kwamba mtu anaweza kuwa anakaa na mfugo ndani ya nyumba yako na ukaridhika.
Hauruhusu.
Kwa hiyo
Hebu waulize kama walishawahi kunieleza hicho kitu siku nyingine.
Hatujawahi.
hujawahi kupata taarifa kama hizo.
Hawajawahi.
Hajawahi na tulikuwa tunapanga tumwambie leo.
Yaani tumepanga tuje tumkae naye leo tumueleze.
Sababu gani?
Umechoka.
Hata mimi sifurahii kitu kama hichi unachoelezwa. Sasa vitu kama hivi, nimekuambia nitalifanyia kazi.
Basi. Namshukuru.
Nitalifanyia kazi. Maanake mimi hata nisingekubali kusimama hapa nikwambia nimechoka na haraka. Lakini wanapo kueleza, ndio maana nimewaambia haina shida, hebu nielezeni. Mimi sitaki nifanyiwe, sitaki mtu mwingine pia afanyiwe.
Yeah, ni kweli.
Unaona? Ndio maana hao tunakaaga nao kama yani kama dada, kaka, mdogo wako, unawaambia kweli.
Yaani ndio kwanza tunamwambia. Hajui kinachoendelea nini, yaani tulisema akija mzee lazima tufanyaje? Tumfuate tumwambie. Hajui kweli.
Usiache kutembelea kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu, na vilevile usiache kusubscribe.